Mimi kwa majina ninaitwa Dr. Elizabeth Anangasa Makalla. Ninapatikana St. Elizabeth Specialized Polyclinic and Physiotherapy. Mimi ni mtaalamu wa tiba ya mifupa na mfumo wa fahamu. Maji yana muhimu kwenye mwili wa binadamu katika nyanja tofauti tofauti. Kwanza, maji kunywa, unatakiwa kunywa asubuhi kabla hata hujapiga mswaki kama mililita 160 kabla hujapiga mswaki, ili kuweza kusafisha uchafu wote ambao ulikuwa umelala nao kwenda kwenye haja kubwa au ndogo. Na baada hapo unatakiwa sasa kunywa maji kabla ya kifungua kinywa. Umeshapiga mswaki, unakunywa maji baada ya dakika 30 kabla hujanywa kifungua kinywa. Na kama umekula chakula, unatakiwa kunywa baada ya dakika hata 45. 30 to 45 unaweza kunywa maji baada ya chakula cha mchana. Kwa nini unakunywa maji haya? Haya maji yanarutubisha mwili wako. Kwanza kuweka ngozi vizuri, pili zinasafisha tunasema mawe, lakini ni Kiswahili chepesi kusema mawe, lakini kuna uchafu ambao unakwenda kwenye figo, inasafisha chujio inayobaki na mabaki yale ya cells ambazo zinabaki kwenye chujio. Kwa hiyo ukinywa maji yanatoa ule uchafu, ni muhimu zaidi na zaidi ili kuzinusuru figo zako zisipate shida. La pili, inasaidia metabolism. Nikisema metabolism kwenye Kiswahili ni kwamba kimeng'enyo, umeng'enyaji wa chakula mwilini mwako. Inafanya iweze kumeng'enywa vizuri kiurahisi bila kupata shida yoyote, na uweke muda kati ya ile ulivyokula na kula mwingine, mlo mwingine wa jioni. Kwa hiyo hapa katikati lazima umeng'enywe kwanza chakula cha kwanza ili upokee chakula kingine kipya. Bila kufanya hivyo unachelewesha chakula kumeng'enywa mwilini mwako. Cha tatu, inalainisha ngozi. Maana yake inafungua vile vimilango ambavyo vinaweza vikatoa jasho kwa uzuri zaidi, kwa sababu maji yale yanavyosafisha ngozi yako kuwa nzuri, maana yake inakuwa wazi kwa ajili tayari kwa kutoa uchafu mwilini. Na haya haya maji yanakufanya wewe mwenyewe ujisikie huru na magonjwa yanayoweza kukukabili mwilini mwako, magonjwa mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba unavyokula chakula meno yako yanakuwa na vitu vingi, alafu kisafisha bado endelee kunywa maji, yanatoa yale mabaki ya chakula yako mdomoni mwako, ukazuia kunuka mdomo wako. Hiyo maji ni muhimu sana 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 katika unywaji wa maji. Achana na mambo ya kwamba kuoga pia unasafisha, lakini hata maji ya kunywa yanasafisha mwili wako ili ngozi yako itokee iwe laini zaidi. Ninaunganisha pia pamoja na kwamba kufanya na mazoezi ya mwili inaendana kabisa. Ukinavyokunywa maji na ukifanya mazoezi, mazoezi yanafanya wewe mwili wako uwe imara, uepukane na magonjwa ya tofauti tofauti. Kwa mfano mapafu, unaona mtu anatembea na hema sana kwa muda mfupi, labda kangazi tu kumwenda na hema, ni kwa sababu ya mazoezi hajafanya. Kwa hiyo mapafu hayana uwezo wa kupanuka kutunza hewa ya kutosha, kwa sababu unajua hewa ya mapafu chini kabisa la kipande cha pafu inatakiwa uwe na hewa ya ziada lita 1.5 ili kuwezesha wewe kufanya kazi zako bila kuchoka. Kwa hiyo unapofanya mazoezi na ya kuhema au kukimbia au kufanya tu pale kitandani, yanakufanya mapafu yako yawe imara, kwa sababu yatatunza ile hewa ambayo inatakiwa iwepo, ufanyie kazi bila kuchoka. Usijiulize kwa nini watu wengine wanakimbia kuzunguka bila kuchoka, lakini mwingine kidogo tu amechoka na shika miguu chini ameinama. Ni kwa sababu yule amewafanya mafundisho ya mapafu yake kutunza hewa inayotakiwa kwa ajili ya kufanyia kazi mbalimbali. Kwa hiyo unapovuta hewa ndani, vuta taratibu kama unakunywa chai ya moto, alafu ishikilie kwa sekunde kadhaa, alafu puliza nje, alafu tena vuta kama mara 10 hivi. Pafu lako linakuwa limefunzwa jinsi ya kutunza hewa ya kufanyia wewe kazi kila wakati. Mazoezi haya haya, kuna mazoezi ya aina mbili. Kuna mazoezi ya scientific tunaita, ya kitaalamu kwa ajili ya mwili wako tu uwe mzuri, Uwe mzuri, uwe mzima, yani utunze mwili wako. Ni kama tunasema mazoezi tiba. Mazoezi mengine ni ya local, ambayo ya local unatengeneza mwili wako kuongeza kiwango cha misuli ambayo wewe hukutengenezwa nayo au hukuzaliwa nayo, ili ivimbe kama wabeba vyuma. Sasa hiyo ina athari tofauti na ile unayoyafanya mazoezi ya tiba. Hii ya kuvimbisha misuli maana yake unakandamiza mishipa ya fahamu inayoishia, tunasema ending nerve. Unakandamiza hiyo, alafu baadaye utasikia maumivu baadaye. Sasa hata mtu kukushika kwa kufanyia kazi unapata shida zaidi, kwa sababu inakuwa ni mwili umekuwa mzito, umevimbiana. Kwa hiyo anaonekana mtu amenenepa, ametunisha misuli. Lakini hii scientific inakupa wewe urahisi wa kuutengeneza mwili wako unavyotaka uwe. Kwa mfano, upo kitandani, unaweza ukafanya kwa kubinuka, unaweza ukafanya kwa kusimama, unaweza ukafanya kwa kulala, unaweza ukafanya kwa vyovyote vile. Unaweza ukapandisha miguu yako juu au ukaweka miguu yako kama Waislamu wanavyoswali. Kwa hiyo ile inatengeneza misuli yako ijivute usawa wa kiungo chako kilivyo, iwe tayari aidha kuzungusha mkono wako ukafike paka pale nyuma. Kwa hiyo hiyo tunasema ni scientific ambayo inakufanya wewe mwili wako utengeneze uwe vizuri. So that kufanya mazoezi ni very important, ni muhimu sana. Mazoezi ya kila aina ya kufanya, isipokuwa yasiwe mazoezi ya kuumiza au kubadilisha mwili au umbo lako.